Katika hafla ya kuzindua ripoti ya 18 ya utendakazi wa wizara, Rais William Ruto ameahidi kuhakikisha kuwa nchi haiendelei kutatizika kiuchumi.
We deliberately decided that we're going to come down to 5.7% of GDP as our commitment to a new trajectory of ensuring that Kenya lives.
Hapa pia alikumbusha kuhusu baadhi ya ahadi alizowapa Wakenya katika manifesto yake, zikiwemo za ajira, nyumba za bei nafuu miongoni mwa nyingine.
Achieving the universal health coverage, establishing necessary infrastructure for the expansive growth of the digital and creative economies, as well as creating millions of jobs.
Kuhusu mafuta, Rais ameeleza kuwa taifa liko tayari kununua mafuta kwa kutumia pesa za Kenya na mabadiliko hayo yanatarajiwa kuinua uchumi kwa kiasi kikubwa.
We can buy fuel in Kenya shillings, something that many people never thought it would be possible.
Rais pia ameagiza Wizara ya Fedha kurejelea utozaji ushuru katika sekta mbalimbali ili Wakenya wasinyanyaswe na ulipaji ushuru.
Some of the taxes are punitive and they actually encourage more dodging than paying.
Rais vilevile alizungumzia hazina ya Hustler aliyosema imesaidia wengi kujinufaisha kiuchumi.
We have saved close to 1.3 billion and we have 7 million Kenyans borrowing daily on that platform.
Kwa upande wake, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewaonya wanaotumia rasilimali za umma vibaya na kuwataka wazingatie taratibu zilizoko kabla hawajachukuliwa hatua kali za kisheria.
Understand procurement laws and that it is their responsibility to ensure contractors fulfill their obligations and that government receives the goods and services it paid for.
Robbie Omondi, K24.